Kinara wa upinzani Raila Odinga alianza kuzuru eneo bunge la Ugunja kupasha misuli moto kabla ya kuanza safari ya siku nne katika eneo la Magharibi ambalo siku za hivi karibuni linaonekana kuwa kivutio kikubwa kisiasa kwa mrengo wa Jubilee. Kivumbi cha uasi kinachotifuliwa na kundi la wabunge wakiongozwa na aliyekuwa katibu mkuu wa ODM Ababu Namwamba kikitafsiriwa kama dalili za chungwa kuanza kupoteza ladha yake katika eneo la Magharibi. Swala hilo likiwa mojawapo wa msururu wa maswala ambayo Odinga anatarajiwa kuvalia njuga katika ziara yake itakayong'oa nanga hapo kesho katika kaunti ya Vihiga na kutia nanga siku ya Alhamisi kaunti ya Kakamega. Odinga katika mkutano wa Ugunja hakulichangamkia swala la uasi wa baadhi ya waliokuwa wandani wake au dhana kuwa eneo la Magharibi linamponyoka kisiasa. Badala yake akaelekeza makali yake kwa spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi na uamuzi wake wa kukaidi agizo la mahakama kuu la kumrejesha mbunge wa Ugunja Opiyo Wandayi aliyefurushwa kwa mwaka mmoja kama adhabu ya kumzomea Rais Uhuru Kenyatta wakati wa hotuba yake kwa taifa mwezi Machi mwaka huu.
Mchagua mbunge au mkuchagua? Ati spika anasema mwaka mmoja. Mimi nimekaa kwa bunge miaka 20. Kama kuna ile hatua ya nidhamu, siku moja, siku mbili, zaidi wiki moja.
Wabunge wa CORD wakitishia kusambaratisha shughuli za bunge iwapo Wandayi hatarejeshwa.
If Opiyo Wandayi will not be Bunge on Thursday, on Tuesday I will lead the disruption of parliamentary proceedings in parliament.
If Opiyo Wandayi will not gonna be in parliament by Thursday, this time around it's not gonna be Firimbi, it's gonna be Vuvuzela.
Na japo Odinga hakugusia joto la kisiasa linalopanda eneo la Magharibi, wadadisi wanasema ana kibarua cha ziada kulikinga eneo hilo lisivamiwa na Jubilee yenye rasilimali chungu nzima kuwashawishi wenyeji kubadili nia, huku uchaguzi mkuu ukizidi kubisha hodi. Katika kinyang'anyiro cha urais mwaka 2013, Odinga alijizolea zaidi ya kura 700,000 huku Rais Kenyatta akipata kura 66,000, Jubilee ikifanya juu chini kuubadili mkondo wa siasa za Magharibi.
Kakamega County, na mimi ni katibu mkuu wa ODM Kakamega County. Tuko kwa ODM 1000%.
Sisi hatutakubali mambo ya Jubilee katika Kakamega County. Sisi kutoka Pwani walitujaribu na tukawaambia hatutatingizika.
Hao majamaa wanatembea na magunia ya pesa, wakilete hapa, hiyo ni ushuru. Fungueni tumbo kabisa, waambie hata ijatosha, enda ulete ingine, lakini kiongozi ni Raila Amolo Odinga.
Kando na kukutana faragani na wajumbe wa ODM katika kaunti za Vihiga, Busia na Kakamega, Odinga ameandaa msururu wa mikutano ya hadhara katika maeneo bunge ya Budalangi na Funyula kuzima makali ya uasi wa Ababu Namwamba na Paul Otuoma waliotema nyadhifa zao katika chama cha Chungwa, wakijiandaa kuabiri gari jipya kisiasa katika uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Francis Gachuri, Nipashe Jumapili.